Basi visa vya ulaji mku vimeweza kuongezeka humu nchini, wengi wanariadha wakiweza kupatikana katika bila shaka mshike mshike huu wa kupigwa marufuku na hata kupatikana na adhabu kutoka kwa bila shaka shirikisho la riadha duniani chini ya kitengo cha kushughulikia masuala ya uadilifu michezoni AIU, mtazamaji. Lakini pakubwa seneta wa pale mtazamaji Nandi Samson Cherargei hii leo amejitokeza akivitaka vitengo husika vya uchunguzi, nazungumzia nani, DCI na bila shaka EACC kuingilia kati kuna kwamba wanaweza kufanya uchunguzi wao na kuweza kuwakamata ama kuwafikisha mbele ya usalama wa wale ambao wanahusika kwa ajili ya visa hivyo, wakiwemo maajenti kutoka mataifa ya nje, wakiwemo pale madaktari sawia na makocha. Hebu kwanza msikize kabla ya kuzungumzia tu hili swala nzima tata.
Pesa ni kwamba hii swala ya wakimbiaji ama wanariadha ama wanamichezo, mambo ya kutumia madawa ambaye ya kupasha misuli. Tuliona jana Anti-Doping Agency ilisema kuna wakimbiaji 22 ambao wamepatikana na hilo kosa, na wengi huo tumekuwa na hiyo shida. Mimi nataka niulize Wizara ya Masuala ya Michezo ianze kusafisha shirika la riadha ya Kenya, Athletics Kenya na Anti-Doping Agency kwa haraka. Ya pili, katika makataa ya siku 14 wale maajenti na makochi ambao wanasimamia wanariadha wetu ama wanamichezo wachunguzwe, na ikiwa kwa sababu tunajua kwamba kuna coaches na team managers ambao wanaingia Kenya kupitia ile visa tourism visa na wanaenda ku train our athletes, pia wachukuliwe hatua waweze kurudishwa wanakotoka. Pia tunataka tuulize DCI na DPP na EACC wafanye uchunguzi kuhusiana na ile swala ya haya. Isikuwe tu kwamba tunasema tu wanariadha 22 wamepatikana na madawa ya kupasha misuli alafu historia inaisha hapo. Suluhu kwa hii swala ama ile tata si kuwa ban athletes peke yao. Pia kuna wale ambao wanasaidia hii athletes kupata hizo madawa kama wale manurses, licenses zao zikuwe revoked, zikuwe suspended, pharmacies, mahospitali na wale wengine ambao wanahusika, macoaches, trainers na wale athletes wachukuliwe pia hatua kali na wafunguliwe mashtaka, kwa sababu tusipochunga Kenya iko tahadhari.
Huyo ni seneta wa Nandi Samson Cherargei akiweza kuvitaka vitengo husika kuona kwamba vinaanzisha uchunguzi, mtazamaji, na kuweza kuwaleta katika bila shaka mikononi salama, kuona kwamba wale ambao wanahusika katika visa vya ulaji mku, wale madaktari, wale makocha ambao wanatoa hizi dawa, kuona kwamba wachezaji wetu, wanariadha wetu hawapati nafasi ya kushamiri kimataifa, basi wawekwe mikononi na waweze kukamatwa na kuletwa katika bila shaka mahakama na kuhukumiwa kutokana na visa hivi.